Rais wa Marekani Barack Obama ametakiwa kutozungumzia suala la kuunga mkono ushoga atakapozuru Kenya baadaye mwezi huu. Viongozi wa kidini na baadhi ya wabunge wamesema Obama na ujumbe wake wanafaa kuheshimu msimamo wa Kenya wa kupinga ushoga.
We have a right to say we don't want that and we are not going to follow that. So when Obama comes, we are asking him to respect the morals of the Kenyans.
People tend to forget the aspect of the health issues which can arise out of same-sex relations.
Bwana Yusuf, kabla uende, ashaenda, ameenda chap chap.
Oh, YJ.
Kuuliza tu Bwana Yusuf Juma, lakini ameshaondoka. Nimesikia habari hapo eti kuna baadhi ya wabunge ambao wanasema kwamba ama wanamuuliza Barack Obama, rais wa Marekani, atakapokuja hapa nchini asizungumzie ama asitoe habari ama asiangazie swala la mashoga.
Yes.
Kwani wanajua Obama atakuwa anakuja kuzungumzia nini? Obama hajazungumza, hata tujue atakuja kusema nini, lakini tayari tunampatia onyo.
Gidi, ni kierere.
Ni kwa nini? Ni kierere
Hiyo ni kierere tu ya wabunge na kuanza kuongea kuropo. In fact naweza nisema ni kuropokwa. Because Obama anakuja hapa katika mambo ya summit ya biashara.
ya biashara,
When will you talk about such things? Yani Wakenya tunapenda kierere sana.
ama tunamuonya tu asijaribu kuzungumzia hayo mambo.
Hawezi akazungumza. Unajua pia Obama is not stupid. He's somebody who is very learned. Anajua hii ni nchi ya babake alitoka hapa. Kwa hivyo anajua Waafrika vile wana hold mambo mengine na sentimental value. So hiyo ni kuropokwa. Naweza nikasema hivyo. Unawezaje anza kuambia Obama ati what he should not talk about? Eh? He already anakuwa na protocol, wanajua ni nini anafanya. In fact hata hiyo itakuwa kwa mazungumzo yake. Kwa hivyo naweza sema Kenya tuna kierere sana.
Unajuaje haitakuwa kwa mazungumzo yake Bwana Ghost Mulee?
What do you una expect?
Wewe sema tu hivi kwamba hao wabunge wasispeculate ile Obama atasema, lakini usiseme kwamba hiyo itakuwa kwa kwani wewe pia una kierere, kwa sababu wewe pia una kierere, kwa sababu wewe pia unatuambia ati hiyo haitakuwa.
Ni kierere nini? Hapana.
Unajuaje kama itakuwa?
Yaani wewe unaanza kuanza kuambia mgeni ile mambo asiongee.
Kila
Unaanza kuambia mgeni ati ukifika hapa kuna mambo mengine usiongee.
Okay, hapo nao ni sawa. Hata mimi nakubaliana na wewe hapo kwamba hatufai kuspeculate. Kwanza yani tunaanza kuangazia ati huyu wewe ukikuja hapa usiseme hivi na usiseme hivi. Hapo nakubaliana na yeye, lakini pia usiseme kwamba ati mimi najua hatasema mambo kama, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua atakuwa kuzungumza, atakuja kuzungumzia mambo gani. Kwa sababu ni mambo ya kibiashara niyo tunajua. Kwa hivyo tunajua atakuwa anazungumzia masuala ya biashara. Lakini kile ambacho atasema wewe hujui na hata wabunge pia wajui.
Mambo ya Amerika ni Amerika.
Kwa hivyo wewe usiseme eti akikuja hapo unajua hatazungumzia mambo ya ushoga. Na wale ambao pia wanasema kwamba atazungumzia mambo ya ushoga pia usiseme kwamba ukikuja hapa usizungumzie mambo ya ushoga. We wait and welcome him to Kenya kwa sababu hii ni nchi ya babake, na azuru maeneo ambapo ametarajiwa kuzuru pale na mambo ikwishe. Hii mambo ya kusema wewe ukikuja hapa usijaribu kusema ABCD.
Obama si ameoa na ana watoto.
Hiyo sasa ndio
Sasa mbona mnasema mambo yake na ushoga?
Okay. Hiyo mambo ya kuropokoropokwa including yako ya Bwana Mlei.
Yangu siropokwi bana.
Hiyo sasa ndio ushoga sasa.
Gidi na Ghost Asubuhi. Radio Jambo.